Naitwa Pastor Karimi, nimeoa mke mmoja ambao ni Jane. Praise the Lord. Niko na watoto wanne. Mtoto wangu wa kwanza ni kijana mkubwa. Mimi ni guka. So, mimi ni guka kwa na familia. The second born yule anaitwa Betty, Betty salimia watu. The third born yule anaitwa Elvis, salimia watu. Na last born yule anaitwa Jeremy. Amen. Asante sasa. So la pili niseme ya kwamba wacha nishukuru kwa sababu ya mchungaji Muriithi. Mchungaji Muriithi ni rafiki yangu. Amen. Vile umesikia Elder akisema mchungaji Muriithi pia ametoka home. Amen. Actually kwetu na kwa mchungaji Muriithi ni ng'ambo hii na ng'ambo ile. Hatukuwa tunajua na mchungaji. Tulijuana wakati alikuwa anafungua hii kanisa. Amen. Nakumbuka askofu alikuja akawa akiwa anadedicate hii kiwanja kwa sababu nilikuwa nasoma kwa askofu, akaniambia askofu, kuja unipeleke. Na nilipokuja nikakuta ya kwamba kumbe mchungaji Muriithi ni is almost my neighbor. Praise the Lord.
Amen.
Lakini vile sasa ukiangalia age, mchungaji Muriithi kabla wamalize walikuwa nasoma na wale watoto wale wananifuata. Amen. So ni heshima. Pia shukuru kwa sababu ya hii kanisa. Hii kanisa nilipokuwa hapa ilikuwa kanisa changa, hamkuwa umejenga namna hii. Kwa hivyo nikiona hii kanisa naona Bwana kwa mwaminifu.
Amen.
Amen. Muendelee na Mungu ambariki. Lingine ni shukuru Elder na wazee walio hapa na kila mmoja ako mahali hapa. Ni kwa sababu umepatikana kwa nyumba ya Bwana. Amen. Praise the Lord. Umepatikana kwa nyumba ya Bwana. Wacha nikwambie hakuna kitu mzuri kama kupatikana kwa nyumba ya Bwana. Mahali ambao mimi nahubiri, naambianga watu sio coincidence umejipata kwa nyumba ya Bwana. Amen. Praise the Lord. Kuna wale wananiambianga pastor, nilikuwa napita nikasikia speaker zikiongea nikajua kuna kanisa nikaingia. Amen. Lakini kuna kitu moja nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba God is so critical. Mungu anadhamini neno lake ya kwamba hawezi akaiwachilia mahali yoyote ama kwa mtu yoyote kama hana sababu. Praise the Lord. Amen. Aliambia Yeremia, ninatazamia kuona ya kwamba neno langu limekamilisha makusudi yangu. Praise the Lord. So hakuna straight word ya neno la Bwana. Na hakuna siku utapatikana kwa nyumba ya Bwana just by coincidence. Niseme ni mipango Mungu amepanga uwe hapa siku ya leo uweze kupokea kutoka kwake. Amen. Praise the Lord. Na kitu nataka nikwambie ni ya kwamba ile neno ambayo Mungu amenipatia, nina imani ya kwamba hii neno litabadilisha maisha yetu. Praise the Lord. Amen. Na mimi nikwambie, nitakwambia nakumbuke ya kwamba hakuna siku moja nilikaa na nikajiuliza swali, Mungu itakuwa namna gani ya kwamba nikuje kwa nyumba yako nipokee neno lako nitoke vile niliingia. Amen. Nikajiuliza swali, shetani mahali huko anasema nini? Wakati leo nimeingia kwa nyumba ya Bwana, anasema wenda kwa nyumba ya Bwana, enda kaa huko mnakaa, enda usikie hiyo neno unasikia, lakini najua ya kwamba utatoka vile uliingia. Nataka siku ya leo ujue ya kwamba hakuna vile uambie Mungu na uwe na imani ya kwamba utaingia kwa nyumba ya Bwana utoke vile uliingia. Praise the Lord.
Amen.
I am inspired by Moses. Moses alikaa kwa mlima siku 40. Biblia inasema alikaa na Mungu siku 40 akiandikiwa the Ten Commandments. Aliposhuka uso wake, Biblia inasema ulikuwa unametameta kiwango ya kwamba watu wangemwangalia na macho. Ilibidi atafute net wamfunike. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naye Daudi akasema heri lisali moja kwa nyumba ya Bwana. Daudi akasimplify. Moses alikaa 40 days, lakini Daudi akasema ni heri lisali moja, 1 hour in the presence of God. Kwa sababu Daudi alisema, alijua ya kwamba that 1 hour you will be in the presence of God, it will make a difference in your life.
Amen.
Amen. Kwa hivyo nataka ukitoka hapa na mahali umekaa, ujue uko mahali ambao Mungu amepanga na anawachilia neno lake. Praise the Lord.
Amen.
Na hiyo neno lake akiliwachilia ni neno litaleta utofauti.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni neno litaleta tofauti. Anaambia David anasema ni Mungu alisiambia Daudi ya kwamba nilituma neno langu kwa Waisraeli, kwa watu wangu na likawaponya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo neno la Bwana siku ya leo najua litakuponya, najua neno la Bwana siku ya leo litakubadilisha, najua neno la Bwana litakuwa jibu ya hiyo swali uko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini itakuwa namna gani? Itakuwa kwa sababu kuna kanisa moja Paulo amepeana kama example, anaitwa kanisa la Thesalonike. Biblia inasema hawa watu waliposikia injili ya Bwana ikihubiriwa, kuna kitu walifanya utofauti, ya kwamba walichukua ile injili ya Bwana, sio kama ni injili inahubiriwa na Pastor Karimi, sio kama injili inahubiriwa na Pastor Muriithi, walichukua kama neno la Bwana. Na Biblia inasema ikazaa matunda ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukichukua neno ambalo tunahubiri siku ya leo na ulichukue kama neno la Bwana, litabadilisha maisha yako. Amen.
Amen.
The second thing you are supposed to do is this. Bible inasema kuna kanisa ambayo imeandikwa, sio kanisa, kuna ile kitu imeandikwa in the book of Hebrews. Hii Paulo anaandika, anaambia watu ya kwamba kuna injili tulihubiriwa sisi na the same injili ikahubiriwa watu wengine, lakini wale wengine hawakubarikiwa, hawakufanikiwa vile sisi tulifanikiwa. Ni kwa sababu gani? Wakati hawa watu Paulo anaongea juu yake in the book of Hebrews, that's in the book of Hebrews 2, anasema walipopokea injili ya Bwana walisanganya na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na waliposanganya na imani ikazaa matunda.
Amen.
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 Kwa hivyo siku ya leo nataka nilete neno la Bwana. Na mimi nataka nilete neno la Bwana just a very simple sermon. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Just a very simple sermon. Kwa sababu siku ya leo nataka tuongee about father. Baba. Amen. Amba, father. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Praise the Lord.
Amen.
Nataka ufungue Biblia yako kwenye kitabu ya Luke chapter 15. Nataka tutasoma from verse 11. The book of Luke chapter 15 verse 11. Hii ni story ambayo wengi tumeijua. Ni story inaongea about the parable of the lost son. Amen. Kwa Kiswahili inasema mtoto mpotevu. That's the book of Luke chapter 15 verse 11. Nataka tufikirie juu ya baba. Amen.
Amen.
Na Mungu akitusaidia tutafikiria juu ya baba mzazi. Amen. Then tufikirie juu ya baba aliye mbinguni. Praise the Lord. Na tufikirie pia juu ya baba wetu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Kwa sababu kila Mkristo ambayo anamjua Bwana lazima na at least three fathers. Amen. Lazima awe na baba mzazi, aidha ni baba ama ni mama, yule anaita yule mnamuita kama baba. Praise the Lord. Lazima kuwe na baba aliye mbinguni ambao Yesu alimintroduce akasema, watu wa Mungu, mtakapokuwa mkiomba mwite Mungu wenu Baba. Amen. Na pia kuna baba wa kiroho ambayo Mungu ameweka kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. So leo nataka tufikirie about these three fathers. Amen.
Amen.
Wajua Bible inasema kitu in the book of Luke chapter 15 verse 11, inaongea juu ya the parable of the lost son. Amen. Lakini leo nataka tuache kufikiria mambo ya the lost son. Hii kijana mpotevu tusifikirie juu yake. Mimi napenda kuhubiri juu ya huyu kijana mpotevu hata kwa upenia. Lakini nilipokuwa nikisoma hii nafasi, Roho akanipindua, akaniambia leo usifikirie juu ya kijana aliyepotea. Nataka ufikirie juu ya huyu baba wa huyu kijana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen. Kwa sababu hata hii mambo, hii this parable, ukihesabu jina la baba limetajwa mara mingi kuliko jina la mtoto. Praise the name of the Lord. Bible inasema hivi. This was Jesus was speaking. Jesus continued, there was a man who had two sons. The younger one said to his father, "Father, give me my share of the estate." So the father divided his property between two of them. Not long ago, after that, the younger one got all he had and set off for a distant country, and there squandered his wealth in a wild living. After he had spent everything, there was a severe famine in the whole country, and he began to be in need. So he went and hired himself out to a citizen of that country, who sent him to his field to feed his pig. He longed to fill his stomach with the pods that the pigs were eating, But no one gave him anything. When he came to his sense, he said, "How many of my father hired servant have food to spare? Here I am starving to death. I will set out and go back to my father and say to him, 'Father, I have sinned against the heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants.' So he got up and he went to his father." Listen what the Lord. He went to his father. But while he was still away, his father saw him and he was filled with compassion. His father ran to him, to his son, drew his hand around him and kissed him. Then the son said, "Father, I have sinned against the heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son." But the father said to his servant, "Quick, bring the best robe and put it on him. Put a ring on his finger and sandals on his feet. Bring a fattened calf and kill it. Let have a feast and celebrate. For this son of mine was lost and is alive again. He was lost, sorry. For this son of mine was dead and is alive again. He was lost and is found." So they began to celebrate. Mungu wangu, Mungu mwenye nguvu, ni asanti kwa sababu wewe ni Bwana. Tazama, kuna neno ambalo umeweka ndani yangu. Roho Mtakatifu, nina imani na wewe ya kwamba wewe peke yako ndiye una nguvu na uweza wa kuchukua yale maneno unaongea kupitia mimi Bwana, ukayatia uhai, ukayatia nguvu, ya kwamba Bwana ikifikia watu wako haitakuwa tu ni maneno matupu Bwana, bali itakuwa ni maneno, itakuwa na nguvu na itakuwa na uhai Bwana, maneno ambayo itawabadilisha, neno ambalo litawainua Bwana, neno ambalo litawafundisha, neno ambalo Bwana litawapatia hekima. Roho Mtakatifu, ninakuthamini wewe ni Mungu wangu, hujaniwacha kamwe. Kwa kila madhabahu nimeenda Bwana, umekuwa pamoja nami. Hata hii madhabahu ya Mutuya, naomba Roho Mtakatifu kawe nami mahali hapa Bwana, ili ukaweze kuhudumia watu wako. Asanti kwa sababu tunakupenda, tunakuheshimu, na ni katika Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Praise the Lord. So niseme leo hata tusikie juu ya baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua mahali hapa maybe, and I'm sorry to say this, you don't know your father. But let me tell you one thing, you have a father. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu duniani ambaye hana baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hata mimi niko na baba na pia niko na baba na watoto wananiita baba. Bwana Yesu asifiwe sana. So Yesu anaongea juu ya kijana ambaye alikuwa amepotea. Biblia inasema huyu kijana alikuwa ni mtoto, lakini sijui alijiangalia wapi, akajipima na kipimo kigani, akajiamurisha, akaamua ya kwamba amekuwa mtu mkubwa. Labda aliangalia akaona amejaza, akaenda kwa baba yake akamwambia, "Baba, vile ninakujua na vile ninakuona, baba, uko na kitu ambayo unaweza nipatia." Praise the Lord. Biblia inasema huyu kijana akaenda kwa baba yake akamwambia, "Baba, ninajua uko na kitu ambacho naweza kutoka kwako." Bwana Yesu asifiwe sana. Baba huyu na yeye akawa ni baba tofauti, vile najua huwezi ukapata baba kama hawa Kenya wakati huu. Biblia inasema wakati kijana alimwambia namna hiyo, alienda akakusanya mali yake yote, akafanya audit ya kila kitu ako nayo, akaigawanya mara mbili, akaambia kijana mkubwa, "Hii ni mali yako," lakini yule kijana mdogo akamwambia, "Hii ni mali yako." Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uone huyu baba, nataka uone baba mtiifu, nataka uone baba ambao anadhamini watoto wake, nataka uone baba anaona, anaheshimu uamuzi wa watoto wake. Ndio nataka seme huyu sio baba wa kawaida. So mimi nasema huyu mzee akagawa mali yake akapatia vijana wake, huyu kijana moja. Biblia inasema huyu kijana akakusanya mali yake yote, ile mali haingeuza angebeba, naona kama aliuza, akabeba ikiwa pesa. Biblia inasema akaanzia safari na akaenda nchi ya mbali, lakini kwa sababu bado alikuwa ni mtoto, alikuwa ni mtoto wa kwa akili, ile mali akatumia yote kwa njia ambayo haijafaa. Lakini Bible inasema kitu moja, wakati huyu kijana alispend everything, akakaa akajua kitu moja, ya kwamba kuna baba Ambayo ananipenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Nataka niseme, nataka tuongee juu ya baba. Na nikiongea juu ya baba, nasema tunataka tuongee juu ya baba watatu. We have the God the Father, tuko na Mungu, tuko na baba wetu ambaye ametuzaa, na pia tuko na baba wa kiroho. Na nikiongea baba wa kiroho, nikiwa nimesimama kwenye hii madhabahu, naongea juu ya mchungaji Muriithi. Bwana Yesu sana. Amen. Amen. So huyu baba, huyu kijana, Biblia inasema akafikiria kitu ambayo iko ya kawaida, akafikiria anaweza pata the benefit alikuwa anapata kwa baba yake kwa mtu mwingine. So Biblia inasema alienda akajiuza, akatafuta kazi, akasema it doesn't matter, a father is always a father. Mimi natafuta mtu mwingine akaa kama baba yangu ili anipatie kazi niweze kula na kukunywa. Lakini Biblia inasema kitu moja, ya kwamba yule mtu alimpatia kazi, ya kwamba huyu mtu akawa ni tofauti na yule baba. Amen. Na baba mzazi. Kwa sababu gani? Huyu jamaa alikuwa anafikiria labda upendo wa huyu mtu amemwajiri unaweza linganishwa na baba yake. Lakini Biblia inasema huyu jamaa akamsukuma kwa kulisha nguruwe. Amen. Akamchukua ya kwamba kazi yake ni kukaa na nguruwe. Na don't forget, this man was a Jew. And according to Jewish rules and regulation, a pig is always considered as a pig ni kama kitu imelaaniwa. Amen. So akaweka mahali pale, lakini Biblia inasema huyu kijana wakati alienda akaumia, akahisi njaa, akaona kuna mtu wa kumkumbuka akanamsaidia, akakumbuka kitu moja, ya kwamba mimi nilimwacha baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema mimi nilimwacha baba yangu. Biblia inasema he came back to his sense. Akakumbuka kumbe nina baba aliyonipenda. Na huyu ndiye baba, wakati Yesu alikuja duniani, alikuja, Biblia inasema the book of John, ya kwamba alikuja kwa walio waliokuwa wake, kwa wale walikuwa wanamjua Mungu, lakini walipomkubali Mungu, waliomkubali Mungu akawapatia kibali, akawafanya wana wa Mungu. In another way, akawapatia permission ya kuita Mungu Baba. Bwana Yesu sana. Amen. So huyu kijana akarudi kwa baba yake. Lakini ile njia arudi kwa baba yake ilikuwa njia tofauti. Ni kama njia ya mkato. Kwa sababu mimi nasema alikaa akapanga. Akasema nitarudi kwa baba yangu. Na kwa sababu kwa baba yangu nilikuwa urithi, hakuna kitu yoyote ambayo nilibakisha kwa baba yangu, nitaenda niombe kazi kwa baba yangu. Alisema nitaenda huko kama mfanyikazi na nimwambie baba nifanye kama mtumwa, bora tu niwe karibu na wewe. Praise the Lord.
Amen.
Amen. Akamwambia hata kama utanifanya slave, ile kitu ninalilia tu ni ya kwamba niwe na wewe karibu na wewe baba yangu. Lakini mimi nasema alipopanga na akaamua nitaenda kwa baba yangu na nitamwambia nifanye mtumwa. Biblia inasema akaanzia safari. Lakini kumbe wakati huu kijana alitoka, baba yake naye alitoka kwa barabara. Naona baba yake akiwa kwa magoti. Labda aliambia kijana, we kijana, enda. Enda mahali unaenda kijana. Nilikuwa ninakupenda, nimekupenda, lakini sasa ninakuachilia na ninakuachilia na uchungu. Biblia inasema huyu baba kila wakati alikuwa anatazamia, labda alikuwa anaomba, akijua siku moja huyu kijana wangu hata kama alitoka kwa mkono wangu, hata kama alichukua kila kitu, mimi as far as I'm his father nitaenda kumpenda. Praise the Lord. So mimi nasema huyu mzee 24/7 alikuwa anaangalia kwa barabara. Praise the Lord.
Amen.
Ametoka kwa nyumba, labda anakaa kama mzee mwingine najua kwetu, amechukua stool, anakalia kila wakati akiomba, akiambia Mungu, ninajua kitu moja, mtoto wangu alipita hii njia na ninajua Mungu na uwezo ya kwamba mtoto wangu atanirudia. Biblia inasema wakati huyu kijana alikuja kwa baba yake, alikuja lakini akiwa amepanga, lakini baba yake alipomuona, Biblia inasema ni baba yake alimuona. Huyu kijana hakumuona baba. Praise the Lord. Hata kama huyu kijana alikuwa anavaa matabara, wakati baba yake alimuona, ndio sema huyu ni baba tofauti, alitambua kijana wake. Hata kama huyu kijana alikuwa amelea rasta, kwa sababu labda alienda akatupwa kwa nguruwe, hakuna kinyozi, alitoka akiwa amenyolewa, amejaa marasta, amejaa madread. Huyu baba alitambua kijana wake. Praise the Lord. Ndio nasema huyu ni baba huyu sio baba wa kawaida. Na huyu ndio baba ninakwambia Mungu. Yesu alipeana hii mfano akitaka kuonyesha Mungu baba wetu.
So Biblia inasema wakati huu baba aliona ule kijana na akaweza kumtambua, alienda akakimbia akamkumbatia. Hakujali kama kijana ni mchafu, hakujali kijana kama ako na ile tunajua mafi ya nguruwe, tunajua vile nguruwe wanakaa. Hakutaka kujua kijana umetoka wapi, hakutaka kujua kijana labda mahali ulienda ulipata ugonjwa huko huko. Biblia inasema alikula mali yake yote na malaya. Baba yake alienda akamkumbatia, akampenda, akamwambia wewe ni mtoto wangu na siwezi, na vile umerudi nashukuru Bwana. So Biblia inasema wakati huu mzee aliona yule kijana alifurahia na akasema mtoto wake amerudi. Hata Biblia inasema alisema mtoto wangu alikuwa amekufa lakini amefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona mbamba ambayo anasahau makosa. Praise the name of the Lord. Naona mbamba ambayo anasahau makosa. Kwa sababu sorry to say kama ni mimi unirudie, sorry niko na watoto hapa. Praise the name of the Lord. Tungeuliza na wewe maswali. Amen. Nikuulize wewe ulisimama hapa. Ukalile kaploti nilikuwa nimenunua pande ya matu ukabeba. Praise the name of the Lord. Amen. Hii ploti nimejenga hapa tukakata mara mbili, ukaenda na pato mbili. Na sasa umenirudia. Praise the name of the Lord. Lakini huyu baba, na this is the kind of father we have. This is the kind of spiritual father Mungu ametupatia. This is the kind of father who is our God is. Amen. Hakutaka kujua hiyo yote. Biblia inasema alimkumbatia akamleta pamoja. Praise the Lord. Akasema huyu kijana wangu alikuwa amepotea lakini amepatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Huyu kijana alikuwa amekufa lakini amefufuka. Biblia inasema akatabia yule wafanyikazi watafute nguo ya bei kubwa wafunikie huyu kijana. Amen. Praise the Lord. Kijana Mungu huyu baba yake akamrudishia the glory alikuwa amepoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kijana kumbuka, alikuwa analisha nguruwe. Automatically tunajua vile walizi wanakaa. Hawa walizi tena wa nguruwe ni kijana hakuwa na utukufu, lakini baba yake akakuja akamrudishia ile utukufu, akamwambia kijana wangu, mimi nimejaa utukufu, wewe huwezi kutembea bila utukufu. Praise the name of the Lord. Huwezi ikawa mimi ni Mungu nimeinuliwa na wewe ambao unaitwanishwa na mimi unaendelea ukiwa umefinyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nataka nikwambie siku ya leo, kuna mambo tutakataa. Hata kuna mambo nitakwambia kwa imani ukatae. Kuna mambo utaenda mbele ya Mungu ambie Mungu, la Mungu hili nakataa. Praise the name of the Lord. Amen. Kuna mambo utaambia Mungu, ile Mungu maisha ninayokaa, baba yangu siwezi nikaitanishwa na wewe. Bwana Yesu sana. Amen. Hii Mungu, hii ugonjwa ninapitia kila wakati. Ninakuomba, natoka kwa madhabahu, narudi kwa nyumba nalia kwa sababu ya uchungu. Kuna mambo utaambia, nasema let's approach the throne of God with confidence. Utaenda kama huyu kijana. Huyu baba alisema siwezi nikakaa, mimi nimejaa utukufu, mimi navaa nguo mzuri na kijana wangu anakaa vaa nguo za nguruwe. Praise the Lord. Huyu ndiye baba ambaye nataka kuongea juu yake siku ya leo. Amen. Huyu ndiye Mungu ambaye ni baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akamintroduce huyu akasema baba wetu wa mbinguni ako namna hiyo. Praise the Lord. Lakini siku ya leo nataka tufikirie juu ya baba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nikakwambia one, dunia hii lazima tuwe na baba watatu. Amen. We have the God for the Father. Amen. You have your natural, you baba mzazi, na tuna baba ambayo ametuzaa. Praise the Lord. Amen. Na baba wote ni baba muhimu kwa maisha yetu. Amen. Praise the Lord. Nikakwambia sisi hapo awali na Old Testament ni mara mingi tumeona Mungu akiitwa baba. Amen. Lakini Biblia inasema wakati Kristo alikuja, alikuja akabadilisha mambo, akakuja na sheria nyingine in the book of John, the first chapter of John. Akasema, Biblia inasema waliomkubali Kristo aliwapatia ruhusa ya kuitwa baba, ya kuita Mungu wao baba. Amen. So leo nataka tujiulize, hawa baba Mungu ametupatia, kwa sababu Mungu ametupatia baba. Amen. Sisi ambao ni watoto, Mungu anatarajia nini? Ama what does God expect from us? Amen. Praise the Lord. And the first thing nataka tusome ni ya kwamba, kwa sababu sasa wao wanaandika, ni ya kwamba nataka tujue baba wote watatu Mungu anatarajia tuwaheshimu. Praise the Lord.
Amen. Mungu, the fifth commandment ambao Mungu amepeana inasema honor your father and your mother. Amen. Hii ni kusoma sana, nataka tusome sasa. Nikwambie it is God commandment that we must honor our father. Na nikisema nasema baba aliye mbinguni, baba ambaye ametuzaa na baba wetu pia pia baba wa kiroho. Praise the Lord. Amen. Kwa sababu kuna vile sio kwa hii kanisa, kuna kanisa nimeenda nakuta watu wanaheshimu kanisa, sorry to say. Amen. Wanaheshimu building zao ambao wamejenga kwa sababu labda walikuwa pale wakati kanisa ilikuwa inajengwa, lakini ikifika kwa wachungaji wao hawana heshima na wao. Praise the Lord. Mimi wakati nilikuwa naomba Mungu aliniambia niambie watu wa Mutuya ya kwamba Mungu amempatia mchungaji mrithi. And I don't know, nisijui nani naongea na yeye. Na Mungu akiwa mbinguni anatarajia umheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu anatarajia umheshimu. Wacha niseme hivi, kwa sababu leo nataka kufundisha juu ya baba. Labda mimi ni pastor. I have my own weaknesses. Amen. Labda kuna wale watu ambao kwa kanisa yangu wakiniangalia wanasema, ai, huyu pastor sio kama yule nilikuwa natarajia. Praise the Lord. Lakini Mungu, God is commanding you today ya kwamba you must honor your father. Bwana Yesu asifiwe sana. Regardless of all the weaknesses ambayo ako nazo. Amen. Let me give you a good example. Kwa vile leo nataka tu tufundishe, nimesema wacheni tusome tu, Mungu atusaidie. Noa, tunajua Noa. Noa alijenga safina akaokoa dunia. Amen. Lakini baada ya kuokoa dunia, Bible inasema kitu moja ya kwamba wakati dunia ilikauka na Noa akatoka kwa safina, alienda akaanza kupanda mizabibu. Amen. Na siku moja Noa akawa amelewa. Praise the Lord. Na Noa akiwa amelewa, ilikuwa ni makosa yake. Akaenda akalala kama hajajifunika mzuri. Praise the Lord. Biblia inasema kijana wake ambaye mtoto wake alipokuja akaona his nakedness, alicheka na akaenda akaambia watu wale wengine. Praise the Lord. Ilikuwa ni makosa, sio makosa ya Noa, ilikuwa ni makosa ya no, sio makosa ya kijana, ilikuwa ni makosa ya Noa. Praise the Lord. Lakini Biblia inasema Mungu alidiscipline, alipunish huyu kijana. Praise the Lord. Ni kwa sababu gani? God expects us to respect our fathers. Praise the Lord. There's a command. In the book of Ephesians inasema it is only command with a promise. Ya kwamba respect your father and your mother. Honor your father and your mother. And God will add more days into your life. Praise the Lord. So kitu cha kwanza nataka niseme ni ya kwamba God expects us to honor our father. Amen. The second thing. Amen. Baada ya kuheshimu baba zetu, God anataka tujue ya kwamba hawa baba ambayo anatuguide sio hawa wamejiweka hapa. According to the book of Jeremiah 3 verse 15, Mungu anasema it is I. Mimi ndio nilimpatia mchungaji. Amen. According to my own heart. Praise the Lord. Kwa hivyo mimi nitapeana example ya kwamba niko pale Mwitiridia, lakini sio pale Mwitiridia by mistake. Mungu anasema ni mimi mwenyewe nilikuchagua na nikakupeana kwa hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo wakati unaona mchungaji akiwa kwa mahali hapa, wacha nikwambie ya kwamba ni Mungu alimuita akamteua na akamtuma kama mchungaji wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Praise the Lord. Nataka nikwambie mchungaji ni Mungu amemchagua, sio amejileta hapa. Na nisema leo nitaongea juu ya baba kwa sababu hakuna mtu yote alichagua baba hapa. Kuna yeyote? Amen. Kuna alisema nataka nisaidiwe na huyu baba. Amen. Praise the Lord. Hata wa natural fathers hakuna. Praise the Lord. Ni Mungu aliona ya kwamba inafaa uchague na kuchagulia baba yako. Amen. Then nataka kusema wale ambao tunaandika ya kwamba more than that, pia pia ni mzuri kujua ya kwamba you are supposed to be a blessing to your father. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Paul anaandikia kanisa. Na Paul anaandikia kanisa, one ni Paul alileta mambo, sorry, sio Paul, hata Peter ndio aliintroduce wachungaji kama baba. Amen. Paul akiandikia Timothy, anaambia Timothy, mimi ni baba yako. Anaita Timothy mtoto wako, mtoto wangu. Praise the Lord. Amen. Paul anaita his workmen. Wale watu walikuwa anawahubiria, anawaita watoto wake. Praise the Lord. Kwa hivyo Bible imequalify pastor kuwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nataka niwaambie watu ambao Mutuya, tukitaka Mungu atupeleke mbali, wacheni tuheshimu wale pastors Mungu ametupatia.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Wacheni tuwaheshimu wale pastor Mungu ametupatia. Na niwaambie kitu moja, mimi nimekuwa pastor for some years.
Amen.
Na niseme kama pastor ni mtu, kama tungekuwa, kama ni vile unaweza, vile mtu anakuanga anakuja kwa induction kwa kazi. Unawekwa kwa kazi mwezi mmoja, una vile kazi iko. Unawachiliwa unafanya kazi, then unauliza unaweza kuendelea usiendelee. Wewe unaweza wacha kazi ya pastor. Praise the Lord. Kwa sababu kazi ya pastor sio kazi rahisi. Mungu amepatia mchungaji. Nitaongea kwa niaba ya mchungaji Muriithi na kwa sababu ya niaba yangu. Sisi wachungaji ndio tunajua vile tunajua na Mungu. Amen. Praise the Lord. Labda mchungaji hajakwambia, kuna wakati Mungu anakuja anakuamsha ukiwa mchungaji. Anakwambia ombea dada so and so. Praise the Lord. Amen. Wakati wewe tumelala, wengi wanalala, wachungaji wanaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na utamuomba ni kwa sababu usipoombea mtu wako, Mungu anakuja nao ila sheria ambayo iko kwa kitabu ya Ezekieli. Anakwambia wewe, nilikutuma kama mchungaji kwa kondoo wangu. Lakini wakati kondoo wangu alikuwa anapitia mambo magumu, wewe mwenyewe hukushughulika. Praise the Lord. Amen. Kwa hivyo mchungaji nasema lazima tuwe baraka kwa wachungaji wetu. Ni kwa sababu gani? Mungu amepatia mchungaji, kila mchungaji mzigo kwa maisha yako. Praise the Lord.
Amen.
Amen. Labda mchungaji Muriithi Yesu akasema hivyo mbele yenu, lakini let me tell you the truth. Wachungaji wanamuombea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Labda Muriithi hajamwambia anamuombea, but I know, I know, I know, I know anamuombea. Praise the Lord. Na ndio na kitu moja Mungu anataka tu ni ya kwamba lazima tuwe baraka kwa wachungaji wetu.
Amen.
Amen. Praise the Lord. Niseme hivi kwa sababu leo nataka niongee juu ya baba. Let me not use the word ni aibu. Lakini wakati Mungu alitutuma kwa makanisa, hakututuma ya kwamba tuwe watu wa kusumbuka. Amen. Ya kwamba usiku hatulali tukifikiria juu ya makanisa, juu ya tukiombea members. Na mchana tunaamka tena tunasikia tukisumbuka juu ya familia zetu. Acha Mungu alipanga ya kwamba mchungaji anatakana akule kutoka kwa madhabahu. Praise the Lord. Amen. Na ndio nataka niseme leo nitatetea baba, nikwambie wewe Mungu amekuleta kwenye kanisa la Mutuya. Amekuleta ili ukaweze kusimama na mchungaji. Amen. Tafadhali hata kama utakuwa unakaa kwa nyumba hivi, sometimes kumbuka tu mchungaji Muriithi. Ambia Mungu kwa unaombea tu mchungaji wako. Amen. Kwa sababu sisi wachungaji tunakuanga na shida, hatuwezi kusema shida zetu. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, kuanzia siku ya leo chukua mzigo ya kwamba hata kama utakuwa unakaa, ombea mchungaji wako. Amen. And I don't know why the Holy Spirit is telling you is talking about that. Lakini nakwambia take it as your task ya kwamba utaombea mchungaji wako. Amen. Sisi madhabahu. Ni kwa sababu wachungaji wanapitia mambo magumu na Mungu ana expect wewe mwenyewe usimame kwenye pengo.
Amen.
Amen. The thing ambayo Mungu anataka juu ya wachungaji wetu ni ya kwamba more than ya kuombea, lazima tuwa support with what we have. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wacheni tuwe baraka kwa wachungaji wetu. Amen. Praise the Lord.
Amen.
Wacheni tuwe baraka kwa wachungaji wetu. Ile kitu Mungu amekubariki nayo kuwa baraka kwa mchungaji wako. Amen.
Amen.
Praise the Lord. Mimi nasema kwa sababu Mungu aliniambia tuongee juu ya baba, kwa sababu sisi baba wengi tumewachiliwa na watoto wetu. Amen. Lakini sio kanisa la Mutuya. Kanisa la Mutuya Mungu anatuhimiza ya kwamba Mungu akikubariki, kumbuka kuna mchungaji wako. Amen. Praise the Lord. Ambao Mungu ameweka majukumu juu ya maisha yako. Paulo anaandikia kanisa la Korintho. Anauliza, is it wrong Ya kwamba sisi wachungaji tumepanda maisha ya, tumempandia maisha ya kiroho, tumemwombea, tumesimama na nyinyi. Paulo anauliza, is it wrong ya kwamba tukivuna material things kutoka kwenu? Nataka nimwambie it is allowed to be like that. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu na time yangu inaenda leo na kuna kitu nataka tuongee.
Amen.
Ndio kitu ambacho nimetumwa hapa na askofu. Praise the Lord.
Amen.
Nataka tuongee juu ya the Pastor's Day. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Kwa sababu mwezi wa 10 unakuja na mwezi wa 10 tuko na the Pastor's Day. Amen. Pastor's Day ni siku ambayo dunia mzima watu wanasherehekea pastors wao. Itakuwa 12 of October. Praise the Lord. Hii ni siku ya Pastor's Day. Amen. Hii ni siku ambayo hata Mungu amekukubalia ya kwamba ukaweze kusimama na mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. This is the day ambayo ningekuomba wewe ambao unahudumiwa na mchungaji Muriithi. Kama mchungaji Muriithi amekuwa baraka kwako for a whole year, wacha nawe siku hiyo uwe baraka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nikasema hata district, hata bishop, hata walioko juu yetu wametupatia ruhusa just for that one day ya kwamba the members wawe baraka kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo siku hiyo ninakuomba anza kupanga kuanzia siku ya leo. Amen. Uwe baraka kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Awe baraka kwa mchungaji, na mchungaji wako ni mchungaji Muriithi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, basi wacha niseme hivyo. Kuanzia siku ya leo start plan. Amen. Siku hiyo ikifika kuwa baraka. Amen. Niseme Lord, unaweza fanya ile Mungu amekusaidia kusaidia, lakini siku hiyo naweza kuomba tafadhali, badilisha maisha ya mchungaji, na sio bure. Ukibariki mchungaji, lazima Mungu atakubariki. Amen. Yesu aliambia wanafunzi watu ya kwamba atakayepatia huyu mmoja maji kwa sababu ni mtumishi wangu. Amen. Praise the Lord. Atakayempatia even a glass of water. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atambariki. Kwa hivyo nimetumwa na askofu nije nimwambie kwamba the pastor is coming, na tafadhali wache hiyo siku iwe ni siku ya baraka. Amen. Praise the Lord. Najua mchungaji Yesu akaja akasema hapa mbele yake, mbele yenu, lakini mimi nitamwambia ya kwamba 12th of October is the Pastor's Day. Na Pastor's Day imesetiwa ya kwamba nyinyi muwe baraka kwetu. Amen. Imekuwa baraka kwenu, but now we are supposed to reciprocate. Muwe baraka kwetu. Amen. Nataka uanze kuomba kuanzia siku ya leo ya kwamba Pastor's Day itakuwa siku tofauti. Amen. Wacha hii Pastor's Day iwe tofauti. Wacha mchungaji ajue ile kazi anayofanya is not in vain. Wacha mchungaji na familia yake wajue wakati wanakuombea Mungu anajibu. Amen. Ya kwamba God can use the same same way iwe baraka kwake. Amen. Kwa hivyo hiyo kitu ambayo nataka nimwambie kwamba 12th of October is Pastor's Day. Na Pastor's Day hata Mungu mwenyewe ameisema. Amen. Ya kwamba ni siku ya kubariki pastors. Haleluya. Naona matime is up. So ile kitu nataka tufanye, nataka tutasimama, nataka tutaomba. Amen. Praise the Lord. Tutaomba, tuambie Mungu ya kwamba tupatie uwezo. Tuambie Mungu afanye atufanye baraka ya kwamba tutabariki maisha ya mchungaji. Amen. Praise the Lord. Tuombe Mungu atusaidie, atupatie mzigo wa kusimama na mchungaji. Amen. Tuombe Mungu atufunulie, tujue ni nini labda mchungaji wetu anapitia, ya kwamba unaweza kuwa suluhisho. Amen. Praise the Lord. Na kuliko wale tuambie Mungu siku hiyo, kwa sababu tunajua mchungaji wetu ako na mahitaji, tuwe kama suluhisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka tuombe pamoja. Na tukiomba nataka usiwe time. Nataka jiombee. Ambia Mungu akupatie nafasi. Ambia Mungu akupatie opportunity ya kubariki mchungaji. Amen. Praise the Lord. Ambia Mungu akupatie chochote. Angalia, hebu angalia ile kitu ungetaka kushukuru Mungu kuwa baraka na kwa mchungaji wako. Ambia Mungu akupatie. Amen. Praise the Lord.
Ni kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anajua, ni Mungu anasikia, ni Mungu ambaye anapeana, ni Mungu anapeana. Ukiambia Mungu kwamba nataka niwe baraka kwa mtumishi wako, let me tell you one thing, God is going to use you. Unasikia yule anasema, nilikuja hapa mimi ni fundi, nikakuta mchungaji anasumbuka na stima. Nikamwambia mchungaji usisumbuke na stima tena. Mimi niko hapa nitakuwekea hii stima. Na nikawa baraka kwa hii kanisa. And then thank God after 4 years, Elder anakumbuka. Amen.
Amen.
Kwa sababu nisimama na mchungaji. Na hivyo the same thing ambayo Mungu anakumbuka ukisimama na mchungaji wako. Kwa hivyo let us plan to be a blessing to our pastor on that first day. Kwa hivyo ambia Mungu, omba dakika kidogo, nataka ujiombee. Set a standard. Amen. Ambia Mungu mwaka huu nataka niwe baraka kwa mchungaji wangu kwa njia hii. Na Mungu wetu atatubariki. Amen. Kuna makanisa na mimi najua hata is possible also here ya kwamba wanapanga on that first day, pastor's day, wanabadilishia pastor wao gari. Kila mwaka, kila mwaka wanabadilishia gari. Amen. Lakini wewe utakuwa baraka kulingana na kiwango yako. Because it is possible. Na hiyo siku nasema ni Mungu ambayo amepanga. Amen. Nataka tuamini Mungu pamoja. Baba wetu Mungu mwenye nguvu, ni asante kwa sababu wewe ni Bwana. Tazama umenena nasi na umetusaidia kuelewa Baba ni nani Bwana. Baba umenena nasi kuhusu siku ambayo iko mwezi wa 10 Bwana, ambao ni siku ya kuheshimu watumishi wako. Baba wangu, niko kwenye hii madhabahu. Mungu wa neema ulituma kwenye hii madhabahu, ukaniambia niongeleshe watu wako ya kwamba Bwana ukiwa mbinguni ni matarajio yako ya kwamba watu wako ambao wameitanishwa na jina lako Bwana, ni watu wako ambao wamekuwa wakihudumiwa kwenye hii madhabahu Bwana, ya kwamba watakuwa baraka kwa mchungaji. Mungu mwenye nguvu, Baba ninawaombea ya kwamba Mungu ambao unabariki, kwa sababu ninajua hao watu wako na nini, wako na haja ya kuwa baraka kwa mchungaji Bwana, lakini wengine wanasema hatuna. Mungu wangu, Mungu mwenye nguvu, chochote ambayo mtu ameomba mahali hapa, ya kwamba Mungu ukimbariki atabariki mchungaji. Baba wa neema, ninakuomba ukafungue milango ya mbinguni Baba, ukapeane chochote ambacho kinahitajika kwa maisha ya watu wako Bwana, ya kwamba watabariki mchungaji. Baba, ni asanti kwa sababu it is possible with you. You are Jehovah Jireh, you are Jehovah Jireh Bwana, you are the God who provide. Mungu tunakuheshimu, Mungu tunakupenda Bwana. Asanti kwa sababu Bwana, it will be possible and it is possible. It is possible with you, Lord. I honor you, Lord, because you are God. Hakuna mwingine kama wewe, na ni katika Yesu Kristo tutapokea. Tuseme amen. Praise the Lord. Amen. So nataka tukae kidogo ndio niite. Kuna nani mama alisema ako wapi? Alisema ni mgonjwa. Amen. Amen. Mama Viral, kuja, nataka uje tuombe na wewe. Wewe mgonjwa. Niliambiwa na mchungaji Muriithi na niombee watu, na kwa sababu umekuja nataka tuombee watu. Tusiombee wote. Amen. Praise the Lord. Huyu mama anashukuru Mungu, anasema anatembea, wengine hawatembei, lakini ako na uchungu. Na Biblia inasema in the book of Isaiah 53 ya kwamba Bwana alichukua uchungu wetu. Kwa hivyo nataka tuinue mikono yetu tuelekeze huyu mama. Amen. Praise the Lord. Nataka tuelekeze huyu mama. Na kama kuna mama moja, mama hiyo kuja. Kuja mama. Najua nifikirie sana. Nataka uwekelee mikono yako kwa bega za huyu mama. Nataka tuambie Mungu ya kwamba huyu mama hata toka hapa akiwa mgonjwa tena, ya kwamba Mungu atamweka huru. Ugonjwa ambao unamuandama, tuambie shetani, huu sio ugonjwa wa kupatikana kwenye huu mwili, kwa sababu Kristo alibeba magonjwa yetu, lakini shetani anataka kurudisha magonjwa kwa huu mwili. Kwa hivyo shetani tunakuamrisha ya kwamba ugonjwa yoyote ambao unasumbua huyu mama Bwana, anashukuru, anasema yeye ako na bahati, anatembea. Mungu mwenye nguvu, najua neno lako sio neno la bahati, neno lako ni neno la ukweli, na ndio nataka nitangaze ya kwamba kuanzia saa hii nikiwa kumesimama kwenye hii madhabahu ambayo mchungaji aliniruhusia akaniambia niombee watu, natangaza ya kwamba huyu mama Bwana umemweka huru kwa njia yote. Bwana umemwondolea uchungu. Kristo alibeba mauchungu yetu, Na ukatupatia uponyaji Bwana. Kwa hivyo nataka nideclare na declare ya kwamba you devil ambao unajaribu ataki huu mwili, hauna nafasi yote ndani ya huu mwili. Huu mwili ni mwili ambao Kristo ameuponya. Huu ni mwili ambao ni hekalu ya Bwana. Huu ni mwili ambao Kristo Mungu mwenye nguvu utapata utukufu ukiwa umepona Bwana. Asante kwa sababu utatenda, Mungu mwenye nguvu, na mtangazia uponyaji wako, na ni katika Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Receive your healing. Si ndio? Amen. Praise the Lord. So tukae chini, na tukiwa tumekaa chini nishukuru Mungu kwa sababu ya wakati ambao Mungu amenipatia nikaweza kunena nanyi. Praise the Lord. Ubarikiwe na Bwana. Kutoka hapa nitarudi kwetu Mutirithi. Amen. Kwetu sio mbali, ni ng'ambo ile ingine. Kwa hiyo mimi ni jirani wetu. Niseme nimefurahia kuhudumu kwenye hii mahali. Praise the Lord. Mungu ambariki. Amen. Mungu ambariki. Na kwa niaba ya the district, kwa niaba ya askofu ambaye alitoa mahali hapa, nimwambie Mungu ambariki, si ndio? Amen. Mungu anampenda. Askofu anaheshimu kanisa la Mutuya. Praise the Lord. Kwa hivyo mpokee salamu za askofu na pia baraka za askofu. Na Mungu ambariki.
Amen. Amen. Tupigie mchungaji makofi mazuri, ametuelekeza vizuri. Haleluya. Na tunamtuma na salamu anaporudi pale kanisa letu la Mutirigia. Bwana asifiwe. And we are happy kwamba umesikia. Note it in your calendar ya kwamba tarehe 10 na ngapi? Na mbili. It shall be Pastor's Day. Na kwa hivyo ni vyema tuzidi kujitayarisha na kutazamia hiyo siku tukawe baraka kwa mchungaji. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu amekuwa baraka kwetu kwa siku nyingi. Kwa hivyo ni vyema pia tufanyike baraka hiyo siku inapofika. Na pia tuzidi kuomba kwamba Mungu atatufungulia malango na kwamba tutabarikiwa kwa njia tofauti tofauti kwa kile kitu ambacho.